Marhaba mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya jarida ambapo ni sehemu ambayo tuna mazungumzo kwa kawaida kuhusiana na mambo mbalimbali. Hii leo tukiwa tunazungumzia kuhusu kilimo endelevu ama kwa lugha ya Kimombo wanaita sustainable agriculture. Na vile vile kumbuka basi sehemu hii itakuwa inaweza kupeperushwa kwenye runinga yetu ya KTN News na vile vile runinga yetu ya Farmers. Na mtazamaji, ndani ya studio kama kawaida sipo peke yangu, ninaye Robert Mwakio ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kilimo. Karibu sana Robert. Na vile vile ninaye Demis Odhiambo ambaye ni mkulima, atakuwa anatuambia zaidi anashughulika na ukulima aina gani. Tutakuwa tunajadili swala la kilimo endelevu, manufaa yake ni yapi, na vile vile pia ubora wake katika mazao na vile vile kifedha kwa mkulima. Na moja kwa moja tukianza mjadala huu mtazamaji, labda tuanze tu na mwenzetu Robert ambaye ni mtaalamu, atuambie kilimo endelevu haswa ni nini kwa yule ambaye anatazama kule nyumbani.
Asante sana kwa kuwa na nyinyi leo. Mimi naitwa Robert Mwakio, mimi ni mtaalamu wa kilimo. Pia ninafanya ukulima mwenyewe. Pia tunafanya vitu vinaitwa sustainable farming. Na mimi sahii nikiwa hivi nafanya mahali inaitwa Senegal huko Afrika Magharibi, ambapo tunafanya ukulima, huyu kind of ukulima. Sasa tukiongea juu ya ukulima, kwa kimombo nimesema inaitwa sustainable farming.
Sustainable farming.
Yeah. Kilimo endelevu ni kilimo ambayo tutataka kutarajia mapato mazuri baadaye. Sasa hii ni ili jina ukulima endelevu lililetwa na hii Umoja wa Kimataifa kupitia tawi lake la FAO, Food and Agriculture Organization, ambalo linaongea kuhusu kutumia teknolojia kwa kilimo na endelevu, kukuwa na kutumia teknolojia na kuangalia kutumia, linajali sana maneno ya mazingira, mazingira bora na pia tunaangalia kuongeza mazao kupitia ukulima.
Sawa.
Sana sana pia tunaangalia vipengele kama utunzi wa mchanga, kutotumia kemikali mingi sana, na pia vitu kama kuzungusha upanzi au vile wanaongea juu ya crop rotation. Haya yote yanaangalia vile tutakuwa na ukulima ambao unaweza kuwa na ustadi mbeleni, tukizingatia kuwa vitu kama hali ya anga inazidi kubadilika kila uchao.
Naam.
Sasa Umoja wa Kimataifa umeangalia kuwa tukiwa na hii ukulima endelevu, tunajaribu kuangalia baada ya karne kama mbili hivi tutaweza kuwa na mapato mazuri kutokea na mashamba zetu, kwa sababu tunaendelea kuangalia pia mashamba yanaendelea kuwa madogo tukiendelea.
Naam.
So hayo ndo vipengele vya ukulima endelevu.
Ukulima endelevu, naam. Naam, Demis, wewe ni mkulima, unajishughulisha na ukulima gani hasa?
Sasa pale Demi Farm ndio jina ya shamba yetu, tunajihusisha na kilimo cha kufanywa katika kijijini. So tunafanya kama uyoga, tunafanya konokono na bado tunafanya insect zile sana sana hutumika kama chakula ya mifugo.
Kumbi kumbi. Naam. Na kwa upande wako kilimo endelevu, labda unaweza kusema kama mkulima ambaye anafanya kilimo cha aina hiyo anafaa anafanya nini?
Kwa kuangazia kilimo endelevu kwa wakulima, unajua tunaangalia vitu mbili. Ukulima iendelee mbele, lakini pia isiharibu vitu zingine kama mazingira. So wewe kama mkulima, fanya kilimo chako ambayo
Athiri.
haitadhuru vipengele zingine katika mazingira. Kwa hivyo mkulima anafaa awe anatumia zile jinsi ambazo zitakuwa kwa manufaa kwake, apate mazao mingi, lakini pia inazingatia vitu kama mazingira.
Naam. Naam.
Sasa kama mkulima, badala tuseme kemikali, unajua ikitumika mingi inaharibu mazingira. Sasa mimi kama mkulima ni jukumu upunguze kutumia kemikali kama njia moja ya kuhakikisha unafanya kilimo endelevu.
Naam. Na labda kwa upande wako Robert, tumezungumzia sana mazingira, kulinda mazingira. Mazingira na kilimo endelevu yana mwingiliano gani?
Unajua lazima tutunze mazingira kama wakulima ndio tuweze pata manufaa kutokana na ukulima. Sasa tukiangalia juu ya mazingira, Tunaangalia vile tutaweza kuwa na manufaa kutokana na mazingira. Kwa karne mbili zilizopita tumeanza kuona kuwa mvua imeanza kuwa chache. Hata kwa data ambayo imetolewa na Umoja wa Kimataifa kutumia FAO, wanasema kuwa mvua ya hii mwaka ni mvua ni chache, ni kama 60% ambayo imenyesha hii mwaka. Sasa inamaanisha kuwa mazao ambayo yatatokezea hii mwaka ni chache sana.
Ni kidogo.
Sasa tukiangalia juu ya mazingira, ni lazima, ni sharti tuwe tuko na uwezo wa kuitunza kama tunataka kuwa na mazao mazuri. Na tutatunza aje? Na tunaangalia vile tutatunza rutuba. Umeona kuwa miaka nenda miaka rudi watu wamekuwa wakipanda sana. Kama kuna eneo kama huko Western Kenya, watu wamekuwa wakipanda mahindi mwaka nenda mwaka rudi, wanaendelea kupanda, wanaendelea kutumia kemikali.
Nakarudi, naam.
Imefika mahali ambapo mashamba sahi hata haziwezi himidi kwa sababu wanatumia kemikali mingi.
Kuhimili tena.
Sasa kama watu ambao tunazingatia mazingira, tunajaribu kuangalia tutawezaje tunza mchanga wetu. Alafu pia kazi ya vitengele nimeongea juu yake ni utumizi wa mchanga vizuri, na pia tunatumia vitu kama compost au tutaita vinyezi kutokana na wanyama kama ng'ombe hivi au nyezi ya ng'ombe, kwa kimombo tutaita compost. Kutumia compost pia inasaidia sana kupunguza gharama ambalo tunatumia kwa kutumia rutuba sana. So kutumia mbolea ni mmojawapo ya hizi vipengele tunaongea juu ya kujaribu kutunza mchanga, yeah. Alafu pia kuwa na upanzi wa, tunajaribu kuangalia vile tutakuwa tunapanga, si kupanda tu kila wakati mahindi mahindi mahindi. Pia tunajaribu kuzungusha vile tutapanda mboga, pengine tupande maragwe huu msimu, baada ya msimu mwingine tupande mmea mwingine. So tukiwa na hiyo, kwa kimombo pia tunaita crop rotation, tujaribu kuangalia vile tunaweza kuzungusha mazao na pia tutakuwa na mazao mengi badala tu kuangalia mazao moja.
Zao moja. Naam, tutakuwa tunazungumzia zaidi kuhusiana na kuweza kugawanya yale mazao ili tuweze kupanda mazao tofauti tofauti. Lakini labda nikija kwako Demis, wewe kama mkulima ambaye unajihusisha na ukulima, umesema wa konokono, uyoga vile vile na pia wadudu labda tuseme kama kumbi kumbi. Mazingira mnayatunza vipi mnapoendeleza ule ukulima ambao sio ukulima ambao watu wengi wamezoea kufanya?
Kwa zile kilimo zenye sisi huwa tunafanya, kitu ya kwanza kilimo chetu haiangalii hali ya anga. Hatuangalii kwamba mpaka kunyeshe ndio tuweke uyoga ndani, mpaka kunyeshe ndio tuweke vidudu ndani. So yetu si lazima tuangalie hali ya anga, na tena nyingi ya hizi vitu tunafanya zinafanywa ndani ya nyumba. Unaona, kama uyoga inafanywa ndani ya nyumba, kuna aina tofauti za nyumba unaweza fanya. Vidudu tunafanya kwa hizi greenhouse, wanasema ni kipenge cha hewa safi. So mara mingi zinafanywa huko ndani, hatutegemei hali ya anga, lakini tukifanya pale ndani tunahakikisha kwamba tunazingatia mazingira. Kwa mfano, zile uyoga zetu tunafanya hatutumii kemikali yeyote. Kuna mahali utahitaji kutumia kemikali, lakini tunaenda tunaangazia zile tunaita kwa kimombo organic, za kujaribu kutatua zile shida tuko nazo. Kuna matatizo tofauti tofauti, kwamba ukiangalia tuseme kemikali na hizi organic, utapata ile upesi ya kufanya kazi inaweza kuwa iko tofauti, lakini sisi tunafuatilia tu hiyo, ingawa inaenda polepole, lakini kwa ule mwenye atakula mazao yetu, kwake ni kitu mzuri, ni kitu ya afya.
Naam. Robert, je, unahisi labda ukulima ambao wanafanya kina Demis unafaa kukumbatiwa na wakulima zaidi, mbali na ukulima endelevu ambao tunapanda mimea na kutarajia kuvuna mazao? Je, ukulima aina hii unaweza kuwa unafaa kukumbatiwa na wakulima zaidi?
Ni kweli lazima tukumbatie ukulima kama huu, kwa sababu pia tukiendelea kama nchi lazima tuangalie, kwa kimombo wanasema alternative sources of food. Yeah? Lazima tuangalie vile tutakuwa tunaweza pata shibe baadaye, sababu hatuwezi kuwa tunategemea kukua tunakula ugali kuanzia Januari mpaka mwisho wa mwaka.
Mpaka mwisho wa mwaka. Naam.
So lazima pia tukumbatie vitu kama konokono ambayo iko na protein mingi sana kwa wale ambao wanaelewa maneno ya chakula. Pia chakula kama kumbekumbe ambayo yanatokezea kwa tutasema ni bure, sababu mvua ikitokezea wanatokezea wengi sana.
Mwanakutokea.
Sasa vitu kama hizi ni vitu ambavyo tunafaa kukumbatia kama nchi, kama wakulima, ambao pia tukiangalia hazina, pia hatutumii pesa mingi sana kuzikuza. Kama konokono, mkulima huyu atakwambia pia ambayo pesa ambayo anatumia ni pesa kidogo sana. Tukiangalia vile pesa ambayo tunatumia hapa Kenya kwa ukulima inaendelea kupanda, na ikiendelea kupanda pia unaona pia mazao pia yanaendelea kurudi chini. Sasa ni muhimu kama taifa tujaribu kumbatia chakula, tujaribu kuangalia vitu gani ambavyo tunaweza kufanya tuweze kuangalia maneno ya kupata chakula kwa maisha ya usoni.
Naam.
Yeah.
Asante. Demis, ni kitu gani ambacho kilikufanya uweze kuzamia ukulima aina hii? Kuna ukulima aina tofauti tofauti. Kwa nini usingefuga mifugo ambayo tumezoea, ng'ombe, mbuzi? Kwa nini uliamua nitakuwa nafuga wadudu na vile vile konokono na naweza kupanda uyoga?
Okay, hiyo inanirudisha nyuma kidogo. Mimi nilianza kilimo nikiwa chuo kikuu na nilikuwa nasoma hapa Nairobi. So nilikuwa naangalia kitu yenye inaweza nipea hela kidogo ingali bado naenda shule. So na mimi kilimo ni kitu nilipenda kutoka utotoni. So niliangalia ni kilimo aina gani naweza fanya huku yenye bado inaweza niruhusu niendelee na masomo na niwe pia napata kitu. So hivyo ndiyo mambo ya uyoga ilikuja. Nikapata mambo ya uyoga, nikagundua inafanywa ndani ya nyumba na nikaona ni kitu naweza fanya huku bila kurudi mashambani. So nikaanza na uyoga. Baada ya kuanza uyoga sasa nikaanza kukutana na wakulima wengi, tunashauriana mambo ya kilimo hivyo, ndio nikaanza tena kupata ujumbe zingine, vitu zenye pia naweza fanya huku bila kuhitaji tuseme shamba kubwa na nini. Hivyo ndio sasa nikapata kama hizo vidudu na konokono, nikaamua sasa hizi ndio mimi nitakuwa naangazia zaidi. So yangu ilikuwa ni kitu naweza fanya nikiendelea na shule, na pia kitu haitahitaji shamba kubwa, kitu naweza fanya huku kwa urahisi.
Na masomo. Naam. Robert, tumezungumzia kuhusu upanzi wa kuzungusha. Tupande mahindi safari hii, tupande pojo wakati mwingine. Wakenya na wakulima wa Kenya wengi wamezoea kupanda kitu kimoja. Tukiangalia upande wa North Rift ama kule kwenye bonde la Ufa, upanzi sana sana unakuwa ni wa mahindi, na hivi majuzi tumeona kwamba basi kiwango hicho kimepungua kiasi cha kuwa makampuni ya kusaga unga wa mahindi yalikuwa yamefungwa kwa sababu hakuna tena mazao hayo kwenye soko. Mtamwambia vipi mkulima kama huyo aweze kupanda kitu tofauti?
Ni kweli lazima kama serikali inafaa pia kuangalia hawa wakulima wanaweza fanya kitu gani au wanaweza panda nini kama mbadala wa mahindi. Kwa sababu gani tunaendelea kuona kuwa bei ya mahindi hata mbegu ya mahindi pia imeanza kupanda juu. Kuweka pia fertilizer au rotuba pia bei imepanda juu. Sasa tunafaa kama wakulima au kama hata serikali tuangalie ukulima mbadala. Kuna nchi ambazo pia wameangalia kufanya ukulima mbadala. Nchi kama Nigeria ambao wanaweka vitu kama mhogo badala ya kutumia vitu kama mahindi, wanaweka mhogo, wanaweka kama sorghum hivi. Kama nchi kama Rwanda wameendelea sana kwa kupanda sorghum. Vitu kama tutahitaji sorghum kwa Kiswahili.
Mtama.
Mtama ndio, mtama pia ni chakula bora kwa wananchi, kwa sababu pia tunapata yale ambayo tunapata kutoka kwa mahindi. Tukijaribu kufanya diversification, tukuwe na mbadala, tuweke badala ya mahindi tukuwe na mtama, tukuwe na hii inaitwa cassava ambayo pia tumefanya huko Senegal, ambayo tunajaribu kukuza cassava au mhogo. Kwa hiyo mhogo pia tunajaribu kutengeneza vitu mingi sana, kama tunaweka kama ugali, tunapika ugali na hiyo mhogo. So tuko na mboga mingi ambayo tunaweza fanya, badala pia ya kuzingatia tu kuweka mahindi kila wakati, tunaweza hata jaribu vitu vingine.
Naam.
Yeah.
Sisi tunapika muhogo, unga wa muhogo, ugali tunaita bada kule kwetu pwani kwenye jamii za Mijikenda. Lakini unataka Wakenya waache kula ugali na itakuwa swala gumu sana. Tutaendelea kulijadili. Kwa upande wako Demis, ukulima umekuwaje? Soko likoje? Mimi sijawahi kufikiria kwenda sokoni kununua wadudu. Watu wanakuja kununua wadudu kwenda kupika nyumbani kama mboga, ama soko liko kivipi?
Soko la kwa kila kitu unalima kwa hii kilimo, mi naweza sema kuna soko. Na kwa maoni yangu na venye nimeshauriana na wakulima wengine, wakulima wengi hupata shida ya soko, na kila mtu atakuwa anakuuliza soko iko namna gani. Kwanza kama kitu ni geni, unaona kama konokono, mtu akisikia konokono anasema unauza wapi?
Mimi sijafikiria kula konokono bado.
Nani anakula? Sasa wanaanza kujiuliza hivyo, lakini ile kitu naweza ambia watu, kila kitu iko na soko yake. Ni jukumu la mkulima kwanza kujua ni wapi nitauza mazao yangu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sasa kama sisi tuseme konokono, tunajua konokono ile mafuta yake inatumiwa kutengeneza mafuta ya watu kupaka. Sasa tunajua soko iko kwa wale wanatengeneza mafuta, na pia kuna wale wanakula, lakini si kila mtu, kama tuseme wazungu wa China.
Mafuta.
Sasa mi najua hao wa China na zile mahoteli zao watakuwa soko ya konokono. Ukikuja kwa vidudu, kuna zile tunakula kama binadamu, kuna zile za mifugo. So unajua kama ni ya kukula nitaangazia huku, kama ni ya wadudu nitaangalia pengine hizi kampuni za kutengeneza chakula cha mifugo na vitu kama hivyo. So soko iko, ni mkulima ajue ni wapi atauza mazao yake na au ajihusishe na hao watu, na hatimaye atapata soko hata zaidi ile ataamini iko kweli.
Naam, bila shaka nafikiri tu labda inaweza kuwa tofauti ukiambia mtoto nyumbani leo tutakula sima na konokono, kama vile snails kwa wale watazamaji ambao wanashangaa konokono ni nini, labda mtoto anaweza lia sana, lakini umetueleza soko la aina hiyo itakuwa linapatikana wapi. Na kwa upande wako Robert, tunazungumzia kuhusu upanzi wa miti tunapoongelea kuhusu kilimo endelevu. Miti inapandwa vipi haswa, wapi kwenye shamba, katikati, kwenye ua wa shamba lile, mtu anapanda vipi miti ile?
Sasa pia miti, ukipanda miti inalingana pia na ni nini unapanda, sababu kuna wale ambao kama wale wa kupanda chai wanapanda kwa mpaka ndo upepo usije kali, yeah? Alafu kuna wakati mwingine haufai pia kupanda mti kwa sababu pia mti ukimea unaweza funika jua isiwake, alafu sasa inategemea ni nini unapanda.
Isifikie mazao yako.
Sasa kama wale ambao wanapanda kahawa, wanaopanda chai, ni muhimu sana kupanda miti kwa mipaka pale shamba yako inapaka, ndo uweze upepo isije ikaweza haribu mmea yako. Pia ukipanda kama mkulima ni muhimu pia kupanda miti. Kuna baadhi ya miti ambayo yanaleta rutuba kwa mchanga, na ni muhimu sana pia wakulima waweze elimishwa juu ya miti kama hizo ambazo zinaleta rutuba kwa mchanga. Kwa kimombo tunaita nitrogen fixing plants. Ziko mingi sana hasa maeneo ya ukame, utaona miti kama hizo zinamea, na ni muhimu sana kama wakulima waweze panda miti kama hizo ambazo pia zinaleta rutuba kwa mchanga na pia zinaweza saidia mimea kumea, na sivyo hivyo pia zinaweza kuwa zina prevent upepo kupiga mboga zako au mimea zako. So ni muhimu sana pia kuweka mchanga Kuweka miti kama mojawapo ya maneno ya kutunza mchanga yako pia, sababu pia hizo roots za miti zinashikilia mchanga sana, yeah.
Mchanga.
Na pia zinashikilia maji. So ni muhimu sana kama wakulima pia kuweza kujumuisha kupanda miti na pia kupanda mimea zako pia.
Na mtakuwa tunaambia watazamaji ni miti gani ambao wanafaa kuacha kando na ni gani wanafaa kupanda. Demis, gharama imekuwaje ya ukulima wako?
Kwa sasa kwa maoni yangu naweza sema gharama imeenda juu kidogo. Kwa hivyo ukiangalia kama wakulima ya mifugo, chakula ya mifugo imeenda juu kidogo. Ukiangalia vitu kama mbolea imepanda karibu na mara mbili. Unaona kama mbolea mingi hapo awali ilikuwa kama 3,000, 3,000 na lakini kwa sasa ukiangalia unaona inaenda mpaka 6,000. Sasa unaona hiyo ni karibu imekuwa mara mbili. So wakulima wengi saa hii wana shida ya kulima bora sababu hawawezi
Kumudu.
kumudumu hizi vitu. So unapata tuseme kama mahindi, mkulima anafaa apande na mbolea alafu labda afanye ile tunaita top dressing. Lakini kwa vile bei imekuwa juu sana, atatumia tuseme mbolea kidogo. Kama ilikuwa atumie tuseme kilo 50, atatumia kilo 20, sababu hiyo ndio ile anaweza nunua wakati huo. Na ukiangalia hiyo baadaye sasa mazao haiwezi kuwa venye ilikuwa inafaa. So ni changamoto wakulima wengi wanajaribu kuliangalia na kukuja na njia za kujaribu kutatua hizi changamoto.
Naam.
Lakini imeenda juu kidogo.
Naam. Na kwa upande wako Robert, tumezungumzia kuhusu upanzi wa miti ili kuweza kutunza mchanga na mambo kama hayo. Ni miti gani ambayo mkulima anafaa kupanda na hafai kupanda vile vile? Kwa hivyo tuambie ni gani tunafaa kupanda na ni gani tufai kupanda pamoja na mimea.
Kwa wale ambao wanakaa mahali pa ukame, ni mzuri sana kupanda miti kama hii mti inaitwa acacia. Tunaijua sana, hata najua hapa hapa Mombasa Road tukipita unaweza iona kila mahali. Ni mti ambao inasaidia sana wakati wa ukame. Na hiyo ni mojawapo wa miti ambao yanaleta rutuba, hiyo inaitwa nitrogen, ni hiyo nitrogen fixing, kwa sababu inaweza vunja nitrogen iweze pea rutuba mchanga yako. Kuna miti ambazo hazifai sana kuwekwa hasa kwa mkulima ambaye anataka kupanda kwa shamba yako. Kuna mti ambao unaitwa eucalyptus ambao watu wengi sana wanajua, na mti kama huo ambao umependwa sana lakini watu hawajui kuwa ni mti ambao inakunywa maji mingi sana.
Maji mengi.
Na hiyo si mti ambao tutaambia wakulima waweke kwa shamba yao wakati wanataka kulima. So mti kama huo kama unaweka kama unataka tu kupanda tu mti peke yake, lakini kama unataka kuweka vitu kama mimea zako kama mahindi au kama mboga zako, haufai kuweka hiyo eucalyptus. Kuna miti kama kuna hii inaitwa Desmodium, kimombo ndo najua hiyo Desmodium. Hiyo ni mti ambayo inapendwa sana sana ng'ombe, kwa sababu ng'ombe pia wamependa hiyo matawi yake.
Kula.
Wanapenda sana kula, na hiyo pia inapeana rutuba sana kwa mimea. Yeah. So kuna miti ni mingi sana ambayo yanaweza tumiwa, lakini kuna yale ambayo hayafai kutumiwa kwa sababu hizo miti ziko na root ndefu sana ambazo zinaenda chini na pia zinaweza haribu mchanga wako. Kuna tukiwa bado wadogo kulikuwa na mti ingine tulikuwa tunaambiwa ikimea hapa hivi hakuna kitu inaweza mea karibu nayo.
Kando yake.
Ni jina ndo nimesahau tu. Lakini kwa watu ambao wanajua huko mashinani wanaweza ielewa. Kuna hiyo mti ambayo inakuanga na miba sana. Hiyo mti pia inakuanga na sumu. Ukipanda inaacha sumu ambayo kwa kimombo tunasema defense mechanism, haiwezi wacha chochote imee karibu nao. So wakati unapanda mti kama mkulima unafaa kuelewa ni mti gani ambao unaweka, na ni mzuri kuongea na wataalamu Wakati unanunua mti au unataka kuweka mixed farming au mixed agroforestry ambapo unaweka miti na unaweka pia na mboga zako, ni muhimu kujua ni gani ambayo utaweka.
Mimea.
Unaweza weka mti na pia ikuje imalize rutuba yako na usiwe na mazao hata kidogo.
Naam.
Yeah.
Kweli, asante Robert. Nafikiri Robert ameeleza vizuri kwa mkulima ambaye